Green Online.
Mheshimiwa mgeni rasmi na viongozi wa meza kuu pamoja na wamachinga tulioko hapa. Jina langu naitwa Shabani Kasim Liomeki. Mimi nipo Kariakoo tangu mwaka 2005 nikiwa machinga na ndio shughuli zangu halisi za kujipatia kipato. Mimi ninataka niongee katika masuala machache tu. Mojawapo ni suala la meza. Meza zilizoletwa ni utaratibu mzuri kwa sababu itatuwekea kwenye formality fulani ambayo itaonyesha kama uniform fulani ambayo hata mtu akipita anaweza akapendezewa na ile hali ambayo tutakuwa nayo. Lakini katika utaratibu ambao mimi unanisikitisha ni kukuta kwamba meza inataka kugawiwa kwa mtu kuona kwamba wewe nenda mtaa fulani. Mimi nilichokuwa na shauri, meza hata zikipangwa, basi watu wale ambao walikuwepo kwenye maeneo yao wawe wana sequence kadiri meza inavyopungua, kwa sababu wengine walikuwa na maeneo ya futi 6 lakini meza ina futi 4. Sasa ile meza inavyowekwa, basi huyu mmoja akishachukua ile inayofuata achukue anayefuata bila kuhamisha mtu kutoka kwenye eneo ambalo alikuwa hapo. Kwa maana hii haitaleta mzozo. Wale walioko Kongo wataendelea kubakia Kongo, walioko Mchikichi wataendelea kubakia Mchikichi, na wataendelea kufahamiana kama tunavyofahamiana mpaka hadi hivi sasa. Jambo lingine ambalo mimi nilikuwa naomba kwa nafasi yako, taasisi ya Wamachinga ni taasisi yetu wote, kwa maana imesajiliwa kwa niaba yetu. Mimi nilikuwa na shauri isiruhusiwe kumiliki askari wa aina yoyote, kwa sababu mamlaka yapo, serikali ya mtaa ndiyo yenye mamlaka ya kumiliki askari. Hii taasisi ibaki kama taasisi kwa ajili yetu sisi, namna gani tunaweza tukapata mikopo, namna gani tunaweza tukaanzisha SACCOS, namna gani tunaweza tukaimprove tukaenda mbele kufikia malengo ambayo tunaweza tukawa baadaye na sisi kuwa wafanyabiashara kama wengine. Lakini hii taasisi kuwa na askari ndiyo iliyoleta taharuki juzi, kukamata wale watu na kuwapeleka polisi na kuwakabidhi kusema hawa wanafanya fujo. Lakini ikitolewa tu maamuzi kwamba hawa hawana mamlaka ya kuwa na askari, basi wakiwa na malalamiko wataenda polisi kutoa maelezo, na then ya polisi watafunga safari ya kumfuata mtuhumiwa alipo ili kumchukua. Mheshimiwa, jambo lingine ambalo mimi ninataka kulizungumzia ni swala la bei. Ipo sababu ya msingi sisi kuchangia maendeleo ya taifa, lakini sio katika bei hii ambayo tumeanza kuambiwa. Bei tunaambiwa ni shilingi 1500
Bei ya nini?
ya kukusanywa mle barabarani. Yani tukishapewa zile meza, kila mtu atalipa shilingi 1500 kwa siku. Ukimultiply kwa kiasi fulani, maana yake kwa mwezi inaenda obviously 50,000. Ni 45,000. 45 mara 12, miezi 12, maana yake inaenda kwenye 500,000. Sasa jambo la kujiuliza, wale walioko madukani wenye mtaji wa milioni 100 mpaka 200 wanalipa mapato milioni 2 serikalini. Hamna anayelipa zaidi ya milioni 2, kwa sababu nimefanya nao kazi hao wafanya biashara. Kazi nyingi tu za kwenda kukadiria mapato nimeenda, ninatambua hamna mtu anayelipa mapato zaidi ya milioni 2 Kariakoo. Sasa mimi ambaye nina mtaji pale wa 500,000 milioni nilipe kwa mwaka 500,000. Hivi kweli inaingia akilini kusema kwamba ipo sababu ya sisi kuona kwamba baadaye tueje tuwe wafanyabiashara, au kwa maana tuishie pale pale tu ili zoezi litakapokoma Kariakoo kwamba tuondoke na sisi tuondoke tukiwa hatuna kitu? Ushauri wangu kwamba tuchangie pesa za halmashauri ya jiji, lakini sio TRA. Kwa sababu TRA anataka kuchukua kodi kwa kila mtu shilingi 1000 moja. Sijawahi kufahamu elimu hii ni ya namna gani ya kuwa include wote kusema kwamba kodi walipe shilingi 1000 moja. Wanajuaje kama mitaji yetu inafanana? Mapato yanakusanywa kulingana na mtaji wako. Sasa mwingine ana 500,000, mwingine ana milioni 2, alafu aambiwe TRA anachukua shilingi 1000 moja kutoka kwetu.
Mheshimiwa, hebu
Sama, saidia.
Katika hili
tusaidie hapo. Hii 1500 imeanza kukusanywa lini?
haijaanza kukusanya, imeshaletwa.
Ndio imeletwa.
Yaani imeelezwa tayari.
Mmetangaziwa.
Na nani?
Na taasisi
Taasisi ipi?
ya Wamachinga na tuka improve kwenye uongozi, akasema majadiliano ya taasisi ya Wamachinga na uongozi wa wilaya uliridhia bei ya 1500, lakini sisi hatujashirikishwa.
Mlishirikishwa nyinyi?
Yaani wao wakishaongea wao basi wanakuwa wamemaliza. Hata swala la meza.
Hebu ngoja tusaidiane jambo.
Hii taasisi ya Wamachinga sinayo katiba. Twendeni taratibu. Ngojeni. Twendeni taratibu.
Ipo.
Ipo. Mimi natambua ipo. Labda tuseme kwamba hiyo haiwakidhi nyie. Lakini katiba ipo. Inawezekana ipo katiba pengine sio rafiki kwenu au sio?
Na hawajashirikishwa.
Nachojua mimi kwa sababu nyinyi ndio walipa kodi, maana yake kulikuwa na fursa jambo kama hilo liletwe katika mkutano mkuu, si ndio? Umefanyika huo? Ndio tulikuwa ushirikishwaji tulikuwa endelea.
Jambo lililopo ni kwamba ile taasisi imegeuka kuwa chombo cha serikali cha kuja kukusanya ushuru na mambo mengine, yani kuleta matamko kutoka serikalini. Kwa wakati ile taasisi ilikuwa ni chombo chetu sisi cha kukituma kwenda kutusemea katika jambo ambalo sisi tunaridhia. Sasa tunapojaribu kuchukua hatua ya kupeleka malalamiko, sisi tunaonekana waasi, sisi tunaonekana wababaishaji. Wameshafika mbali sana mpaka kwenye gazeti la chama wamefika kwenda kutuandika vibaya sisi, shina la wakereketo wa JPM. Lakini sisi tunailalamikia taasisi kwa sababu mimi ni mwanachama kwenye taasisi, sio kigezo kwamba nimekuwa kule, lakini wanajaribu kutengeneza njia nyingi za kutufanya sisi tusiweze kufikia ile. Mimi ni kuambia tu kwamba mheshimiwa mgeni rasmi, ile taasisi kwa sasa inaongozwa kwa maslahi ya watu, na sisi hatuko tayari kutumikia ile taasisi. Tuandaliwe utaratibu mwingine kwa viongozi kuona, hata kama uongozi wa manispaa watarudi kuja kukaimu ile nafasi wakaishika wakaisimamia, tuko tayari, lakini sio wale.
Sikilize na wao kwa sababu tumewasikiliza na nyie, lakini mwisho wa siku sisi tunataka tujenge. Mwisho wa siku tunataka tuende mbele. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba katika swala zima la hoja ya manunguniko ya chama chenu tayari tumeshakubaliana kwamba kuna hatua zinatakiwa zifuatwe ili mambo yawe sawa. CCM oye! Haya. Kuna swala limezungumzwa la changamoto kwamba zile meza ambazo zimetolewa ni 10% tu, si ndio, ya wanachama ambao ndio wanamiliki zile meza. Kwa hiyo kumekuwa na idadi ya 90% ya hawana meza, si ndio? Sasa mimi nadhani nalo hili tumelichukua, tutashauriana pia na mkuu wa wilaya kuona kwamba hili lilifikiriwaje, yani mwanzoni alikuwa na maono gani juu ya hili na plani zake zilikuwa ni zipi katika kwa sababu ni wazo ambalo alikuja nalo yeye. Kwa tutakaa naye tupate maono yake na mtazamo wake katika kuliendea hili jambo, alafu mwisho wa siku tuone sasa kwa asilimia ngapi tunaweza tukapunguza hii 90 ambayo hawa wote hawana nini? Hawana meza. Kuwa na kikosi cha ulinzi, alafu kikosi hicho hicho kikaja kikaanza kuwasumbua nyinyi wanachama, kinawarudi nyinyi wenyewe, ni kitu kibaya sana. Kwa sababu chama, tuko kwenye vyama hivi, kama sisi ni viongozi kwenye vyama kama hivi mnavyofanya nyinyi. Hatuwezi nyinyi chama chenu hakina mamlaka ya kuanzisha kikosi cha ulinzi. Jeshi la polisi linafanya nini? Kazi ya jeshi la polisi si ulinzi wa raia na mali zao, si ndio? Sasa kama nyinyi ndani ya chama tena viongozi wenu nao wana kikosi kile cha ulinzi, alafu kikosi hicho cha ulinzi kinakuja kuadhibu nyinyi, pana shida hapo.
Kubwa sana baba, kubwa sana. Mateso.
Labda mngeniambia kwamba ni kampuni ya ulinzi mmefanya kama mradi, kama chama kimeamua kuanzisha mradi wa kampuni ya ulinzi, ikafuata taratibu zote za kisheria, wakapewa vibali na wakaanza kufanya kazi. Hicho kikosi cha ulinzi ni kimesajiliwa kwa mujibu wa sheria? Hakijasajiliwa, si ndio? Kwa hiyo ni kikosi cha watu kwa
Kikosi cha ulinzi hakijasajiliwa.
Jamani, naomba sikizeni. Msajili wa shughuli zote za ulinzi zinafahamika. Kazi zote za ulinzi ziko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani, si ndio? Hao wamesajiliwa wapi? Sasa nisikilize. Hilo nalo ni kosa. Kosa kubwa sana hao viongozi wanafanya. Naomba tusikilizane, CCM oye! Naomba tusikilizane. Nasema kama ndani ya chama chenu viongozi wana kikosi cha ulinzi na kikosi hicho kazi yake kuwashughulikia nyinyi, pana shida hapo. Mnanielewa ninachozungumza? Kwa hiyo wanachokifanya Kwa mujibu wa sheria ni kosa. Wao hawawezi kuwa na usajili wa kikosi cha ulinzi. Kwa sheria ipi au mamlaka gani inawapa wao wawe na usajili wa kikosi cha ulinzi? Kwa hiyo hilo nalo ni kosa. Na hicho kinachofanyika niseme tu waache mara moja utaratibu wa kuwanyanyasa nyinyi kupitia hicho kikosi. Ili tunalichukua na tunakwenda kulifanyia kazi, na tunataka maelezo kutoka kwa hao viongozi watueleze.
Green Online.